Matthew chapter 7 verse 21, we are going to practice so very quickly about how to do the will of God because we receive it. Matthew chapter 11 verse 21. Matthew 7:21, the word says there, si kila mtu anayeniambia Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. 22, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo wachafu na kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia wezi, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. So amesema ya kwamba si kila mtu anayeniambia Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. So mapenzi ya Baba ni nini? Manake kila ambacho tunachotafuta ni kujua kufanya mapenzi ya Baba. So mapenzi ya Baba ni nini? Wale tu wanaofanya, and the word say, siku hiyo wengi watakuja waseme ya kwamba Bwana tulifanya unabii, Bwana tulitoa pepo, Bwana tulifanya miujiza. Lakini that is not the way that meaning that wewe unafanya mapenzi ya Mungu. So kama hawa watu ndio wanatoa unabii, wewe unaweza jidaia nini? Nini ambacho unaweza jivunia? Ya kwamba mimi nilifanya, mimi nilikuimbia. Vile ambavyo watu kama kutoa unabii ndio inasemekana watatambulika. Ule mtu anaimba je? Because kuna watu ambao wanadai sana ya kwamba mimi ni muimbaji, mimi ni artist na muimbia Mungu. Na usipojua mapenzi ya Mungu, ufanye mapenzi ya Mungu, hata ufanye hizi vitu zote, upige gitaa, upige keyboard, ufanye nini, urukeruke, bila kujua kufanya mapenzi ya Mungu, you are not the part in the kingdom of God. You are nothing in the kingdom of God. Haya yote utafanya, lakini yatakuwa tu mambo ambao ni mambo zako. Manake tunapaswa kutega sikio letu tuweze kukula kila ambacho Mungu anachotuambia ili tuweze kukua the children of God. Amen. Let us continue. So in the book of Hosea 8:2, what say, let us start in 1. Wekeni tarumbeta midomoni mwenu, tai yuko juu ya nyumba ya Bwana, kwa sababu watu wamevunja agano langu, wameasi dhidi ya sheria yangu. Israel analia, ananililia, e Mungu wetu tunakukubali. Israel ananililia, Mungu wetu tunakukubali. Lakini kukubali kwetu inakuwa kukubali kwa midomo tu, hatukubali kwa moyo. Tunapenda Mungu kwa vinywa vyetu tu. Tutakuja kuzungumza mahali hapo tuweze kujua pale ambapo tunapenda Mungu kwa vinywa vyetu. What is that mean? Neno ikisema kwamba tunampenda kwa vinywa au kwa midomo yetu tu. Maanake kupenda Mungu kwa midomo pia iko. Mtu unakutana naye anakuambia Bwana asifiwe, mimi naitwa fulani fulani, nimeokoka, Yesu ni Bwana. You don't know what is in his heart. So hayo ni maneno ya midomo tu, maneno ya kinywa tu, maneno ya kusungumuza tu. Lakini ndani ya moyo wake haujui ni nini ambacho kiko mahali pale. Haujui nini ambacho kiko mahali hapo. John chapter 13 verse 13. What say there? Ninyi mnaniita nani? Mwalimu na Bwana. Hii ni sawa, maana ndivyo nilivyo. So hapa ni mahali pale ambapo Yesu alikuwa ako na taswishi ya kwamba alikuwa yani anahitaji kujua, not taswishi, alikuwa anahitaji kujua vile ambavyo watu wanavyomjua, vile ambavyo watu wanavyomuita. Akawaketisha chini. Na sasa hapa ni mahali pale aliuliza wanafunzi ya kwamba ninyi mnaniita nani? Ukitaka kuambatana na Mungu ili kufanya mapenzi ya Mungu ni usikilize kile ambacho Mungu anachokuambia, na hiyo ndiyo kufanya mapenzi ya Mungu. Glory be to God. Ukisikiliza kile ambacho Mungu anachokuambia utajua kufanya mapenzi ya Mungu ni nini. Kwa hivyo kufanya mapenzi ya Mungu pale imetuambia sio kutoa unabii, sio kutoa pepo, sio kufanya miujiza. Kwa hivyo lazima tujue kufanya mapenzi ya Mungu ni nini. Hapa neno imetuambia ya kwamba ninyi mnaniita mimi mwalimu na Bwana. Hii ni sawa, maana ndivyo nilivyo.
Ndivyo yeye ni mwalimu, tena yeye ni Bwana wetu. Atakuja, atakaa ndani yetu, atafanya harusi nasi tutakuwa wake wake. Wale watu ambao wanafuata sheria zake, anatuambia na sisi tunafuata maagizo au maelezo yale ambayo anayotuambia ili tuweze kukaa katika nyumba yake. Glory be to God. Hiyo ndio kitu ambacho iko so very important. We are talking about how to do God's will. So in the book of James chapter 1 verse 22, the word say there, basi kuweni watendaji wa neno, wala msiwe wasikilizaji tu, huku mkijidanganya nafsi zenu. Kwa hivyo mtu anayesikiliza tu, huyu ni mtu anayejidanganya nafsi yake. Kwa hivyo neno imetuambia kwamba tuwe watendaji wa neno, wala tusiwe wasikilizaji tu. Una watu ambao kazi yao ni kusikia, wanasema amen, wanarukaruka, lakini hawatendi kile ambacho neno imewaagiza, hawafanyi kile ambacho neno imewaambia. This person is so very hard to walk with God, to be in the kingdom of God, or to be called the son or the child of God, kwa sababu hatendi. Kazi ni kusikia, inasikia huku inatoka na huku, and that is not gonna help you. God wants people that listen and do, put it in action. John, so we must listen and hear what God's saying. We are talking about how to do God's will. First John chapter 3 verse 18, what say? Watoto wapendwa, msipende kwa maneno au kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Wadi imesema watoto wapendwa, msipende kwa maneno au kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Tuwe watu ambao wako na tendo na tena tuko na kweli. Manake tukipenda kwa maneno tu, Bwana ninakupenda, lakini wakati temptation inapokuja hatuwezi vumilia, hatuwezi kaa na yeye, hatuwezi amini tena. Unapata kwamba mtu anaongea maneno zingine ambazo anaona kana kwamba it is the end. Wakati mambo iko sawa ndiye anaanza kuimba ya kwamba mambo iko sawa sawa, sasa Yesu ako enzini. We need to trust and to believe in God even when the things is so very hard, and put the word of God in practice and do what God command or what God demand us to do, ili tuweze kuwa the children. So tupaswi kupenda Bwana, mimi nakupenda, nimeokoka, naitwa fulani fulani, napenda Bwana. Unampenda kwa mdomo ama kutoka kwa moyo? Unapaswa kupenda kutoka kwa moyo, wala sio kupenda kutoka kwa midomo. Manake tukipenda kutoka kwa midomo hatumpati Kristo kamwe. Tunapaswa kupenda kutoka moyoni mwetu, wala sio kwa ulimi tu au kupenda kwa kusema tu, lakini tupende kwa matendo. Glory be to God. Ili tuweze kuwa the children of God. Let us check the last read in the book of Romans chapter 2 verse 13. Romans chapter 2 verse 13. Romans 2:13. And therefore what says, kwa maana si wale wanaosikiliza sheria ambao ni wenye haki mbele za Mungu. So sio wale wanaosikiliza sheria ambao ni wenye haki mbele za Mungu. So ukisikiliza haitamaanisha kwamba we sasa ni mwenye haki. Ukienda uhubiriwe haitamaanisha sasa we sasa ni mwenye haki mbele za Mungu. Hapana. Ukienda ufundishwe sio kumaanisha kwamba sasa we ni mwenye haki. Kile kinachoenda kukufanya kuwa mwenye haki mbele za Mungu, sikiliza, amesema hivi: bali ni wale wanaoitii sheria ndio watakaohesabiwa haki. Wale wanaoitii sheria, kutii ni kusikiliza ama kufanya kile ambacho wameambiwa. Umejua ukiambia mtoto fanya kitu fulani na yeye asifanye, inakuwa jambo lingine ngumu sana. So kusikiliza, wale wanaotii sheria hao ndio wanaohesabiwa haki. Lakini usipotii sheria hauwezi kuhesabiwa haki. Kwa kuenda kusikiliza, kwa kuimba, kwa kurukaruka, kwa kudance, haiwezi kufanya uhesabiwe haki. Nachoenda kukufanya kuhesabiwa haki, Ni kufanya mapenzi ya Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu ni vile nimekufundisha hivi, nawe umeshika hicho ambacho nimekufundisha, nawe ui put in practice. Ukuwe ukifanya hivyo, unaelimisha watu wengine, na hata ukipitia lot of challenge, unajua hii sio mwisho wangu. Bwana ameniambia ataniokoa wakati wa majaribu, kwa hivyo najua sitazama. Watch, watch again ili you understand. Like, share, save ili upate kitu cha muhimu zaidi. Please repeat it again, itakuwa jambo la muhimu. Bwana akusaidie na akupatie neema. Mr. Preacher AP Doo, God bless you.